Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, niwakaribishe tena katika mwendelezo wa somo letu lile, wajue maadui wako wa ndoa yako. Tumekwisha kuona adui wa kwanza, wazazi; adui ya pili, mawifi. Leo tutazame adui wa tatu, mashemeji. Na kusema mashemeji ni kwa pande zote, upande wa baba na upande wa mama, na upande wa bwana harusi na upande wa bibi harusi, au upande wa mume na upande wa mke, au mashemeji wapo. Na dhamiri inayojijenga hapa ni kwamba kwa upande wa baba, kwa vile kaka yetu amemuoa huyu na sisi tuna mamlaka naye. Nasema tena ndoa ni ya watu hao wawili. Kwa upande ule wa mama, wanafikiri pia kwa vile dada yetu kaolewa huko na sisi tuna haki huko. Mnapokuja katika mji huu, muje kwa heshima na adabu. Watu hawa wanaenda mbali kiasi kwamba wakati mwingine hata katika hii miji hawapigi hodi, wanaingia tu bum, jamani, kimekuwa choo cha kilabu ambapo hakuna milango. Tupige hodi, tusubiri, tukaribishwe. Tunapokaribishwa tukae kwa adabu pia. Mheshimu shemeji yako, mheshimu kweli, mheshimu shemeji yako. Hata bwana vile uheshimu upande mwingine huo. Na hata kama inatokea kwa mfano una shida, una kiu, una njaa, sio maneno haya, oh, shemeji, huu mja uliki, mbona naona jiko limenuna? Unajua mipango ya familia, unachokidai umekiandaa, una haki nacho. Wewe tuliza mpira. Kuna msemo wa Kichaga wanasema, we unahangaika nini? Mtori nyama ziko chini, we subiri subiri tu utaziona ziko chini. Vuta pause, baadaye mwambie, kwa kweli shemeji, nimekuja hapa kwa kweli nasikia kiu, naomba maji, nina njaa shemeji wangu, hata kupikia tukula. Huu ndio utaratibu. Na we bwana, unapoishi na mke wako usisahau jambo hili. Kila siku mwandae mke wako aweze akaishi hata pale wewe wakati fulani hautakuwepo. Sio kama unanielewa. Mwandalie mke wako aishi maisha ya msimamo na kujitegemea hata pale ambapo wewe hautakuwepo. Kwa lugha nyingine, mwandae mke wako kuishi ujane. Kwa nini nasema haya? Nasema haya kwa sababu hawa mashemeji wakati mwingine wanapokuja katika hii miji ni watu watafiti na ni wachunguzi, mna nini, kiko wapi? Na wakati mwingine, I'm very sorry to say, wamishaji wa maneno kweli, kama walipokuwa mawifi, waambea kweli. Na ninapotokea kwa mfano, huyu kaka, huyu mme wa huyu mama aliolewa katika mji huu, ukoo huu, anafariki, hawa ambao mama yangu mpendwa waliokuwa wanakuja pale, hey, shemeji, shemeji, utacheki sura zao, si binadamu.
Watakuja wamekuvalia sura za chui, sura kavukavu, sura ambazo hauwezi ukaamini macho yako. Watakubebea kila kitu mpaka kigoda watachukua, na utafukuzwa kama mbwa. Na ndio hili tunalowashauri sisi wachungaji wenu, mapadre wenu, kwamba nyie mnaishi miaka 10, 15, uchumba sugu, mna watoto, hamtaki kubariki ndoa yenu. Tukiambia bado sisi bado tunajiandaa. Sisi mambo taratibu. Kama ni ndoa itafungwa tu. Na jamani, siku hamjui siku wala saa. Atapokuja mwana wa Adamu hamjui siku wala saa. Barikini ndoa yenu, mchukue amani. Sasa ikitokea bwana wako mmechumba naye alafu anafariki pap, ndoa hamjafungwa, haijafungwa, utaona cha mtema kuni, utafukuzwa wewe kama mbwa. Hawa ni maadui kweli, mkae nao. Yaani hawa ni maadui. Yaani mashemeji kwa lugha nyingine ni kama ni mabomu yaliyotegwa yanasubiri kulipuka. Kaa naye kwa akili, waheshimuni sana. Na sio wote, na tuseme wapendwa, sio wote. Wengine kweli wanajua, wanajali. Hata linapotokea amefariki kaka yao, ndugu yao, wanachukua jukumu la kwanza kabisa kuisaidia familia, kusaidia watoto wa kaka yao, ndugu yao, kuwasomesha. Wapo, wapo. Lakini hii inatokea mara chache sana, kwa sababu hata huyu kaka, huyu mtu aliyobaki, kwa namna moja anakuta naye na majukumu yake na familia yake, anawajibika kule. Lakini ndio maana nikasema, wewe bwana, unapoishi na mke wako, muandae. Na moja kumwandaa ni kuwa wazi na yale unayoyafanya. Viwanja, mashamba mliokuwa nayo, yaweke wazi. Mke wako ajue kiko wapi. So ile mambo ya kizamani eti mwanamke hawezi akajua kila kitu. Ya mambo ya kizamani yameisha kina babu zetu huko. Sasa hivi rafiki yako, mke wako, watoto wako wajue baba wapi iko hiki, wapi kiko wapi. Ndio nasema katika familia ama mazungumzano ni jambo la msingi kweli. Don't take things for granted. Kwa time kaa na familia yako muongee. Hakuna mtu anajua siku wala saa. Kifo tunatembea nacho wapendwa. Kifo ni ukweli uliojificha. Kila mtu anatembea nacho, hatujui siku wala saa. Kwa hiyo ndio maana nikasema muandae mke wako unapoishi naye. Muandae kuishi kama mjane. Na wewe unamwambia kabisa, niko na wewe leo, kesho sitakuwepo. Je, nikiondoka ghafla utafanya nini? Haya maswali huwa hatupendi kuwauliza. Hata siku moja unakaa na umetoka out, chukua mke wako out, unakaa umwambie hivi, mama Vero, mama Hana, suppose mimi leo nakufa, utafanya nini? Utachukua hatua gani ili hawa watoto na familia endelee? Ongea naye. Haya mambo ambayo hatupendi kuongea haya. Tunaweza kuongea mambo ya ovyo ovyo tu, kugombana gombana tu, stori za ajabu ajabu, magazeti ya udaku udaku kusoma soma. Mmewahi kufikiria filamu ya maisha yenu? Mmejaribu kuangalia maisha yenu mkaweka pembeni, afu wewe na mke wako mkakaa mkatazama kama filamu? Kaambia ili ikitokea hapa, wewe si ndo Sterling amekufa, wewe uliobaki unaweza ukaongeza ile jahazi. Chezeni hiyo filamu ya maisha mkiwa mke wako, na haya muyaongee yawe kitu cha kawaida, na watoto mnapoongea haya wayajue pia, wayasikie. Na wengine tunasema baba alikuwa anasemaga hiki kitu hivi, alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha nini? Mimi napenda tu mfano baba yangu ambaye ashafariki, yeye alikuwa na mambo ya pekee sana. Kwanza kabisa, mshahara wake, akipokea mshahara wote anamkabidhi mama, afu ile pay slip yake, salary ile anaweka mezani hapo. Itakata wiki utakuja mtangalia mshahara baba analipwa. Afu wewe mwenyewe unachukua kalkuta unapiga ada ya shule na nini, mbona hivi vitu haviendani? Ndiye baba. Na hii ilitujenga sisi kiasi kwamba Wakati mnarudi shuleni hauwezi ukadai kitu cha ziada, kwa sababu unaangalia kabisa ule mshahara anapokea baba na nyinyi wote mnaenda shule. Familia kama ya kwetu tuko wanaume watano, wanawake watano, tunasoma na mshahara wenyewe unajua mshahara kipindi hicho ulikuwa mdogo sana, na maisha kwa kweli nilikuwa na mambo ya ajabu, ni mambo ya ajabu kwa kweli. Wazi, nachoongea hapa ni wazi, watoto wajue, mke wajue, kiasi kwamba nyinyi wenyewe. Na baba alikuwa anatuambia kabisa, mimi kwa kweli urithi nitakaowapeni nyinyi ni elimu. Mali hizi mnazoziona hapa nyumbani ni zangu na mke wangu, tafuteni za kwenu. Kwa kweli tulikuwa tunacheka, lakini siku amefariki ndio tulijua ukweli. Lakini baba anafariki, mama aliendelea kuwa simba wa familia. Simba, simba kweli, simba kweli, na mpaka leo yupo mama, ni simba kweli. Licha kwamba uzee na anachoka, lakini kweli tunajua this is very, we have a lion, lionless nyumbani, mama yupo. Furaha, upendo wa wazazi, upendo wa wazazi. Na kutokana na misingi hiyo, hawa hatukuweza kuona watu wanatuletea fujo, wawe upande wa baba, kaka zake, wadogo zake, hakuna. Sababu tulikuwa tunajua tuanzie wapi, tumalize wapi, tusimame wapi. Na haya yanatokana kwenye familia, hata kwenye mambo ya mirathi. Baba alikuwa, yani naweza kusema sijui ni alimwandika kakaangu mirathi, kakaangu watatu asimamie. Baadaye nilipokuwa nakaribia kwenye daraja la ushemasi, akaja akasema, ese nataka nibadilishe msimamizi wa mirathi. Msimamizi wa mirathi kuanzia sasa atakuwa ni Father Edgar Ngowi. Kwa nini? Huyu ni padre, atasimamia haki kwa wote. Kwisha, kesi ime dissolve. Mnasemaje? Watu wakakubali. Nikaambia sasa, mimi ni padre, mimi ni baba yenu wa kiroho. Heshima, taratibu. Na hili ndilo linalotakiwa kwenye familia zetu hizi. Wazazi wanajua, wote ni watoto wao, wanawajua vizuri. Wanajua huyu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Na mnapofanya chaguzi hizi mnajua sio kwa kumwonea mtu, kuangalia kesho. You should leave the legacy of your house, of your family. Legacy lazima iendelee. Kama ni wakina Kimaro, na lile Kimaro-ness, Mushness, Ngowi-ness, Matembo-ness, hiyo iendelee. Ngonyani-ness, hiyo iendelee. Endelee hiyo. Endelee hiyo, ile legacy iendelee. Sasa anatokea baba anafariki, baba na familia kwisha. Kwa sababu gani? Hakuna uwazi. Hujawaandaa watoto, hujamwandaa mke wako. Kwa hiyo hawa maadui wanapata nafasi ya kunyakua kila kitu kwenye familia na legacy inakwisha. Ndugu zangu, tukae macho na adui huyu namba tatu, tuwapende, lakini nakwambia inapotokea kitu ndio mtajua sura zao. Siwasemi kwa mabaya, lakini haya ni mang'amuzi inayokutana nayo wakati unapongea mambo kwa familia hizi. Jadili, unaona haya yanakuja, yanapotea, yanakuja ili unaona sura hii ya mawifu, unaona sura ya mashemeji, unaona sura ya marafiki, unaona sura ya wazazi inaingia kuleta sintofahamu katika familia hii. Jamani, familia zetu hizi tuzitunze, kwa sababu familia ndio chanzo cha kila kitu. Familia zetu zikiwa na amani, jamii yetu inakuwa na amani. Familia zetu zikiandaliwa vizuri, tunapata viongozi wazuri. Tunapoona viongozi ovyo huko juu kwenye sekta mbalimbali, tujue walikotoka, familia zilikuwa pia ovyo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunaposoma habari hii, usisahau ku like na kusubscribe so that uwe wa kwanza kupata vipindi vingine vinavyokuja. Basi Mungu akubariki, tukutakie yote mema na tuendelee kuombea familia zetu. Tumsifu Yesu Kristo.